Halo, naam, nzuri, hali yako? Tupo. Naam. Ah, Dodoma, Rugasira, vipi? Mm. Shida yetu tunawapa watu wenye changamoto nyingi tu, tatizo la moyo tunawapa hiyo hiyo, tatizo la kansa hiyo hiyo, HIV hiyo hiyo tunawapa. Karibu. Hadi leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Siku kama ya 13, 12.
12. Ukitizama siku ya kwanza hadi ya siku 12, kitu gani umekiona au unakiona? Yaani unajua mwili kwa mfano hata ukila ugali au wali kuna kitu unaweza ukaona tu ndani ya nafsi yako, ndani ya mwili wako.
Sijanoti, ila ambacho nimenoti tu kupata choo kila siku.
Ulikuwa upate choo kila siku.
Na nikila wali.
Unatumia ARV?
Eh, nilikuuliza siku ile ukaniambia tukionana ndo nitakwambia.
Ah,
Kuna siku nikaacha, kuna siku niliacha kama siku 2 hivi.
grupu lako la damu ni grupu gani?
Sasa baadaye nilipopigia simu ukasema tukionana nitakwambia wewe, siwezi kukujibu sasa hivi.
Mm. Mm.
Basi nikasema ngoja nimeze sasa, sababu hajanijibu chochote. Nikaanza kumeza, lakini niliacha kama siku 2 hivi sikumeza.
Ah, wewe mwenyewe ukaamua kuacha.
Niliacha baadaye. Sasa nikasema hivi nilikuwa mbona sijaambiwa niache? Ngoja niulize. Kitu nifanye mpaka niseme niambiwe ni kwamba niache ni nini? Nikasema hapana, ngoja nimpigie.
Mm.
Niliwapigia hao huku wakasema ongea na dokta, sio sisi tukujibu.
Mm.
Nikakwambia wewe wale. Ukanijibu tu ukaniambia tukionana nitakujibu.
Mm. Mm.
Basi nikasema ngoja niendelee tu kumeza.
Ah.
Na zile siku 2 sikuona chochote na sikuwahi kuacha.
Mm.
Sikuona kama kuna tofauti yoyote.
Kitu gani unajifunza ndani ya siku 12 ambazo umetumia? Yani unajua mwili wa mgonjwa bwana anaujua mwenyewe mgonjwa. Mm.
Mimi naona naendelea vizuri.
Halo, nzuri, habari yako? Sasa mgonjwa wangu ungenipa muda kidogo na kazi ya watu mkononi, nimalize kama dakika 10 hivi. Ah,
Mimi kwa upande wangu mimi naona naendelea tu vizuri. Sijaona kama kuna changamoto yoyote. Zaidi ya jana tu nilikuwa nasikia nimechoka, mwili unaniuma, kifua. Hivi afu sijajua.
jana.
Hivi ile dawa nyingine ya saa 3, saa 9 na saa 3 ile nachuja au nakunywa hivyo hivyo?
Mm.
Maana mimi najinywea tu. Ninayochuja ni ile ya asubuhi. Kwa sababu wameandika kwenye ile paketi kwamba uchuje. Hii nyingine hawajaandika. Sasa siku ya kwanza nikanywa, mbona inanikaba? Nikasema hapa dawa yake niweke kwenye chupa, afu ninywe yale ya juu juu.
Mm. Mm. Mm.
Yale ya chini niache, kama ni kupata joto au kama haijaiva vizuri itakuwa imejiivia humo na ile joto. Sijui nakosea.
Huu ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Ah, tangu 2006.
Mm. Parefu kidogo.
Na miaka 10 na
Sasa nisikilize vizuri sana. Dodoma unarudi leo au bado upo?
Mimi nageuka, maana nimekwambia naomba uje mapema mimi niondoke. Nimetoroka.
Mabosi wengi wako kwenye vikao, kwa hiyo nikasema hapa lazima nichomoke. Kwa sababu nimekuja saa 9.
Ah, okay. Mm.
Nimepanda gari kule saa 9, hapa nimeingia kwenye saa 1 kidogo. Ulikuwa unasemaje?
Aha, nisikilize sasa vizuri, unielewe. Maana unaweza ukanisikiliza usinielewe.
Nisikuelewe.
Naomba unisikilize na unielewe.
Aha.
Mi binafsi
Ndio.
sioni kama kuna sababu ya msingi ya wewe kuendelea na matumizi yako ya hicho unachoendelea kula. Hello. Hello. Safi, naomba kidogo kama dakika 5 10 hivi, kuna mtu namalizana naye hapo. Sasa
Mm.
watu wengi aidha kutokana na uelewa wao wenyewe binafsi au kuambiwa au hofu tu ambayo yeye anayo inamfanya asiwe na uelewa madhubuti.
Mm. Mm.
Mimi nimepata negative. Nimepata negative.
Unajua nilichukua hadi likizo ya wiki nzima ya kukaa nyumbani. Nikasema siendi kazini, nikaenda kuchukua ID kwa dokta na bado tunajisikia vibaya niko nyumbani. Kwa hiyo yani nikasema sitaki kufanya kosa. Kosa langu ni hilo, yani nikae nyumbani ili nisifanye kosa. Yaani kosa langu ni hilo ya kupoza. Hilo ndo kosa langu.
Usipoze bwana. Usipoze.
Wow.
Negative. Sasa ndio maana nimekuuliza unakula ARV kwa sababu ya choo.
Mm. Mm.
80% wanapata kansa.
Na nilikuwa na kansa, nimetoa kizazi.
Wanapata kansa kwa sababu ya hivyo vidonge. Sasa
Yaani
ikishakwenda kwenye kuzuia choo,
mm.
da kitachokuja sasa ni kibaya zaidi ya kingine.
Mm.
Sasa utakiwa uende kwa daktari wako
Mm.
kwa lugha nzuri ya kirafiki, msisumbuane, muongee kiurafiki.
Mm.
Mimi nitakuuzia kipimo kimoja hapa, uende ukatumie dawa kama wiki hivi, ukipata chance pale pale kwenu nafikiri ni karibu, nenda kwa daktari.
Mm. Mm.
Ukipima kwenye Ungold Real
Hiyo nini hiyo niandikie mimi sijui mambo ya daktari.
au ukifika tu utanipigia Msigwa, mimi naenda kwa daktari Ungold Real, utapata negative.
Mm.
Ukipima kwenye Ungold ambayo ni fake, maana kuna real na fake, na hivi hapa, hivi ni fake hivi, utapata positive.
Mm.
Na kitachoonekana ni chemical hizi ndio zitaonekana. Na ukiona ujue kama ni fake, mstari wa kwanza utakuwa mweusi, ule wa mbele utakuwa wiki mwekundu, ujue hiyo ni fake.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa mzungumze kiurafiki, upime, achukue damu yako aweke kama nilivyochukua kwako hapa nimeweka, si ndio? Ukipata negative, mzungumze namna gani unaepuka hizo karanga ambazo yeye ataendelea kukupa. Akisema bwana, haiwezekani, hata kama umepona utaendelea kula, ni wewe na yeye. Mimi sasa huko nimemaliza mkataba wangu.
Mm.
Mimi nakuondolea hofu, sio sasa, mbona nimeenda kupima kipimo fulani nimekuta hivi. Kuna mtu mmoja mimi hapa aliniletea kipimo, na yeye alikuwa amebanwa, nikamwambia bwana, hebu niletee vipimo. Alivyoleta original, watu wote tuliwapima ilikuwa negative.
Mm.
Tukiweka kwenye fake, Ungold hiyo ikawa positive. Sasa kuwe na utulivu,
Nitaijuaje hiyo gold sijui kama hiyo ikiwa na rangi nyeusi nyeusi ndio nitajua hii ni
si utasoma wewe, utasoma tu kwa utulivu, usiwe na papara, tulia tu kwa utaratibu, soma taratibu. Alafu ikiwa feki, ikiwa kuna kitu chochote kwenye damu yako ya chemical, lazima isome. Na ukiweka hiyo damu yako kwenye kipimo original haitosoma. Sasa daktari mtakutana naye, muwe watulivu, mzungumze kwa lugha ya kirafiki, lakini kwa lugha yake atakataa. Sasa hiyo itakuwa kwa nini?
Mm.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo muhimu. Imewaletea negative nzuri. Mimi sikutarajia, nilipoona damu yako nikasema mbona damu nzuri, kwa sababu nimeiona. Maana ukinywa dawa ya kupoa ufanisi wake unakuwa mdogo.
Mm.
Kwa naenda na muda.
Enda na muda na
Alarm naweka. Sijaenda kazini nikasema sitaki kufanya kosa. Yaani kosa alilofanya ni hilo tu na maji kunywa lita 1 nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa hicho hapo asubuhi.
Kunywa maji kwa sababu ya hiyo hali uliokuwa nayo, jaribu kunywa maji. Lakini Dodoma sasa hivi mvua hamna au kuna mvua?
Ndio imeanza kunyesha.
Ndio imeanza kunyesha.
Za mwisho mwisho sasa.
Okay.
Siku mbili. Angalau.
Kwa hiyo ndio ulitusaidia kutukamatia wale vijana ambao wanatumia mtandao wetu.
Eh.
Ulitusaidia sana.
Nilikasirika. Yaani aliniuzi. Nikamwambia sasa baba, jiandae uende kwenye kituo chochote kile cha polisi sasa hivi. Kwa sababu mimi niliona kwenye mtandao.
Mm.
YouTube.
Mm.
Akasema wako wengi wengi. Lakini nikavutiwa na wewe.
Ah, ah. Mm.
Akasema ngoja niendelee kumfuatilia huyu baba. Nikamfuatilia. Sasa natafuta namba za simu.
Mm.
Kila nikiingia kwenye nani yako nikitaka namba za simu, yani ana nakili mpaka maneno ya mdomo wako. Kwamba namba zangu ni ngapi ngapi ngapi, unatamka wewe, lakini pale sio yeye, sio wewe. Kwa mimi nikachukua zile namba.
Mm.
Piga. Nikamwambia naongea na Dr. Msigwa. Mimi ni ndugu yake na ninafanya naye kazi. Uko wapi? Kaniambia uko wapi? Sijui kijiji gani, sijui kaniambia. Nikamwambia mimi sikutaki wewe. Nataka Dr. Msigwa. Wewe nipe namba ya Dr. Msigwa. Niongee naye wewe kama unafanya naye kazi.
Mm.
Wewe mtamaliza naye baadaye. Ila mimi sitaki kuongea na wewe.
Mm.
Akakata simu. Nikakasirika. Baadaye niko polisi.
Mm. Mm.
Nikapiga tena kesho yake.
Mm.
Kapokea tena yeye. Nikamwambia sasa baba sikiliza.
Mm.
Nimetuma watu kwenye mkoa wako. Na nakuona mpaka ulipo.
Mm.
Sasa hivi uko shamba. Nikamdanganya kwamba sasa hivi uko shamba. Kumbe kweli bwana uko shamba. Maana ilikuwa asubuhi.
Eh.
Naomba uende kwenye kituo chochote cha polisi.
Mm.
Ukifika pale nipigie.
Mm.
Hutaki.
Mm.
Kesho natuma mtu aje kukamata. Jiandae. Popote utakapokuwepo mimi nitakukamata. Kwa sababu unachokifanya sicho.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli mimi bwana nimekosea sio nini. Nikamwambia sasa mdogo wangu mimi niko busy sana. Nakuomba hebu fuatilia hiki.
Mm.
Yeye yuko huku Dar.
Mm.
Nikamwambia hebu mpigie huyu mtu.
Mm.
Mwambie aende kituo cha polisi sasa hivi, acha kazi zake zote. Akampigia kweli, kaenda bwana, tuzungumze kitu nzima bwana, ni mwanangu ndo amefanya hivyo. Yeye alikuwa anafanya kazi na Dr. Msigwa. Sasa kuna watoto vijana hawa. Sio unajua tena vijana. Ni kweli mimi ni mganga, natibia, lakini sasa huyu mtoto ndo kafanya hicho kitu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sasa usalama wako utoe hizo namba uweke namba halisi.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe ukitaka ingiza kama yeye anavyoingiza, watakuja tu, usifanye hivyo, usitumie jina la mtu.
Mm. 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 Mm.
Mimi nimekuelewa, naomba nisamehe sana, sirudii tena.
Mm.
Na hivi naenda kumwambia sasa hivi atoe. Nikamwambia ukitoa mimi nitaona huku. Fanya nilichokuambia. Kweli katoa. Nimetoa bwana, huyu dogo huyu mtoto atanifunga mimi. Ila aliniuzi. Sababu nimetumia muda mwingi kweli kutafuta namba. Inabidi nisome nani zile zote historia yako, yani nipitie karibu zote ili nipate namba.
Mm. Okay.
Lakini sasa ndio hivyo ikawa na namba yenyewe pia kuonekana ni shida. Sasa namba alivyoiweka yeye ile nikasema afadhali imebahatika hii.
Mm.
Fundo anakutana na mtu fake. Aliniuzi kweli.
Eh.
Kwa hiyo kuna watu kama hao pia inabidi uwe makini nao.
Mm, mm, mm.
Angalau mtu wa IT awe anaingia kila wakati.
Kila wakati kuangalia.
Kuangalia kuna mtu gani amefanya vitu ambavyo ni tofauti. Sawa, dokta, nashukuru.
Haya bwana, wewe kimbia Dodoma bwana.
Nikitaka nani, nataka ile dawa ya asubuhi ile nimpe mamangu awe anakunywa.
Nini?
Bei gani?
Asubuhi ipi? Chai ile.
Ile ya chai eh.
Chai ongea, kuna mtu mmoja anaitwa Rukia hapo, ongea naye.